Mwalimu Isaac Ara, mshauri wako leo ninakuja mbele yako kuzungumzia nidhamu ya muda kwa watoto wetu. Tunapozungumza nidhamu ya muda tunafahamu muda ni mali, muda ni mtaji, muda ni maisha. Tunasema time is life. Kwa hiyo ni muhimu nikazungumzia hasa kuwajengea watoto wetu kuwa na nidhamu ya muda. Maana yake kwamba tunafahamu kuna changamoto kubwa sana. Tuna swala la tatizo la muda, watu hawazingatii muda, vikao vinachelewa, makubaliano watu wanashindwa kutimiza kwa sababu swala la muda. Mzazi nakushauri zingatia haya, mfundishe mtoto wako angalipo mtoto mdogo kabisa swala la muda kwamba ni muhimu sana. Matumizi sahihi ya muda ni mtaji mkubwa katika maisha yake ya baadaye na ni kipengele muhimu katika malezi. Muda wake mtoto uwe ni muda ambao anautumia vizuri. Kujua ratiba. Mtoto anapaswa kuwa na ratiba inayoeleweka ili aweze kutumia muda wake vizuri. Kama ni kusoma awe na ratiba, kama ni sala awe na ratiba. Ratiba yake ionyeshe pia hata kazi yake anafanyaje, azingatie ratiba. Lakini vile vile ili kuweza kuzingatia muda uwe na malengo, kwamba unalenga nini katika siku nzima, kwa sababu siku imegawanyika, kuna dakika, kuna masaa, ili kwamba yale masaa yasitumike tu vibaya, wekea utaratibu mzuri kwamba ndani ya dakika 10 napaswa kufanya nini, baada ya nusu saa napaswa kufanya nini, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri. Sasa kwenye muda, ili kwamba mambo yaweze kwenda vizuri, muda ambao tunasema umetumia muda vizuri ni ule muda ambao kuna mambo umeyapanga na unayafanyia ndani ya muda husika. Kuna tabia kubwa sana ambao watu wanaahirisha. Mtoto anaweza kaahirisha, nitasoma kesho kwa mfano tu. Ukishaahirisha ni kwamba umeharibu, hujatumia muda wako vizuri. Na kuna maana kubwa sana kwamba muda huwa haurudi, muda umepotea. Ni rasilimali ambayo huwa huwezi kufanya recycling. Mengine yote unaweza kufanya, lakini swala la muda. Kwa hiyo ninatamani sana wazazi waelewe na walezi kwamba ni vizuri tukawajengea utaratibu mzuri wa watoto kuwa na nidhamu ya muda. Nidhamu ya muda itaweza kufanyika vizuri pale ambapo watoto watakapokuwa na ratiba, kuwa na malengo na afuate ile ratiba vizuri na aweze kutimiza. Lakini vile vile watoto wetu ili waweze kuzingatia muda, sisi wazazi tunapaswa kuwa mfano hai wa kuzingatia muda. Kama unakwenda ibadani, zingatia muda. Una vikao, zingatia muda kama mzazi. Una makubaliano na mtu, zingatia muda, kwa sababu mtoto mdogo anajifunza kwa kuona jinsi wewe ulivyo. Kwa hiyo tujifunze kwa leo. Natamani tu kwamba swala la muda ni mtaji, naomba uelewe hivyo, jengee nidhamu, kwa sababu kuzingatia muda ni tabia. Wasiozingatia muda pia ni tabia, ni tabia iliyojengwa kwa muda mrefu. Na niseme wataalamu wanasema tabia ikishajengwa kuibomoa ni kazi. Sasa ni vyema ukajenga tabia nzuri ya kuzingatia muda, ubomoe tabia ambazo sio nzuri kuhusu muda. Muda ni mtaji. Tulipowekewa siku 365 kwa mwaka, Mungu alikuwa na maana kubwa. Tulipowekewa miezi 12, Mungu alikuwa na maana kubwa. Tulipowekewa saa 24 kwa siku, Mungu ana maana kubwa. Tulipowekewa kwamba dakika 60 kwa saa moja, Mungu ana maana kubwa. Tulipowekewa sekunde 60 kwa dakika, Mungu ana maana kubwa. Tutumie muda wetu vizuri. Muda ukipita hauwezi kurudia tena. Kwa hiyo tuzingatie muda. Niwashukuru sana. Mimi Mwalimu Isaac Ara kutoka KCA Organization. Karibuni sana, nashukuru sana.